Hizi yani, tunapoingia katika ile upande wa pili wa sehemu hii ya msanii na sanaa kuweza kufahamu mziki. Je, unajua kwamba unaweza jipata China ukiwa Kenya na ukajipata unaitwa Chinese na wewe ni Mkenya? Kwa sababu gani? Labda maumbile tu ama kwa sababu ya vile ulivyo, kawa ni urembo uliopewa na Mungu uliobarikiwa nao, na mtu akasema wewe ni Chinese, na si ati kwamba labda mama au baba alienda na kama vile Stella alivyoenda Japani akarudi na Mjapani, lakini mambo ya Mungu ni mengi. Unaweza kuwa Kenya na ukawa na blue eyes, na ukawa Kenya ukawa na brown eyes, lakini pia ukawa na Chinese eyes, ama vipi? Ndiyo mambo mazuri ambayo tutakuwa tunazungumza hapa ndani ya studio, na msanii anaitwa Chinese. Kwa nini Chinese? Labda ndio unajua, unajiuliza mbona anajiita Chinese na sio Giriamanese. Chinese, mambo vipi?
Poa sana.
Umeamkaje?
Nimeamka poa, labda we.
Mimi niko shwari, nashukuru Mungu anasaidia. Chinese ni nani?
Chinese ni mwanamuziki.
Yeah.
Yeah, na pia mimi ni medic but najaribu kubalance zote mbili.
Nikiuliza Chinese ni nani, nataka kufahamu labda kwa majina, ametokea wapi, nyumbani, ndio tuingie polepole kwenye mziki wake.
Okay. Kwa majina kamili za ID naitwa Agnes Wayua Musyoki kutoka Machakos. Aha.
Yeah. Agnes Wayua Musyoki.
Yeah.
Wayua inamaanisha nini? Wajua nikisikia Wayua mimi mtu ambaye ni Mswahili kidogo naweza sema labda ulizaliwa wakati wa jua ama wakati wa kiangazi ama
Yeah, kweli. Yeah.
Inamaanisha ulizaliwa wakati wa kiangazi ndio unapewa jina Wayua. Kama mkazi wa Ukambani, kabla tuingie kwenye mziki wako, unahisi vipi mtu akisema kwamba Ukambani ni eneo ambalo limekauka sana? Wewe yani unapotembea na watu, umetoka Ukambani kule hakunaga hata maji ya kuoga.
Okay, siwezi kasirika ama kufikiria chochote kile kwa sababu hivyo ndio watu wanaona kwa news ama vile wamesikia, lakini si kila mahali Ukambani kumekauka. Yeah, but kuna mahali kumekauka pia. Yeah.
Kitu cha kwanza leo ulichokifanya ni kipi kabla hujaapa?
Leo
Ulipoamka?
niliomba, nikaenda bafu.
Asante. Katika kila kitu ambacho unachokifanya mtazamaji, Mungu anakuwa ndiye wa kwanza wa kuwekwa mbele, na Mungu ndiye anakuwa kila kitu katika haya maisha, kila hatua tunayochukua. Mahojiano sio yangu, ni Agnes Wayua. Kumjua zaidi Agnes Chinese. Chinese, kwa nini jina Chinese? Jina Chinese lilitokea wapi? Na labda the type of music, kama mfano mziki gani ambao unaofanya wewe?
Okay, jina Chinese limekuwa nickname since nikiwa primary. Watu walikuwa wananitania kwa sababu ya macho yangu, wakiniita Chinese na nikastick nayo. Nili embrace as my nickname na nimekuwa proud of it, nimekuwa najiita hivyo.
Ulisomea wapi primary, labda katika shule gani hivi?
Riverside Academy iko Kariobangi.
Saizi umesema wewe ni wa Machakos, lakini kumbe wewe ni wa Nairobi.
Yeah. Nimelelewa Nairobi, lakini nyumbani ni Machakos.
Aha. Najua kama umelelewa Nairobi, kuna zile wakati ambapo holiday lazima watu wangeenda nyumbani, wangeenda mashambani yani. Kitu gani ambacho ulikuwa unakitazamia zaidi, you anticipated for, ulipokuwa unaenda mashambani holiday, let's say sasa Disemba?
Maembe. Maembe na dufe mpararo.
Dufe mpara rondo nini? Unajua mimi sielewi. Ukisema vitu vingine sielewi. Yaani wewe unatoka Nairobi unafikiria maembe na dufe mpara ro. Hizo ndo vitu viwili tu yani viko kwenye akili yako. Hata hujui kwamba ufikiri nyanya.
Sina.
Hizo ndo.
Oh, si hizo ni zile vitu zilikuwa zinafanya natamani kwenda, lakini pia kuona nyanya na guka.
Sasa hiyo dufe mpara ro ndio nini?
Kuogelea kwa ni kama ka stream. Yeah.
Ka stream kivipi? Yaani naomba nifafanulie zaidi yani yako ka stream.
Yeah, stream.
Yeah.
Okay, like unaona mostly mali tumetoka ushago kuna rocks nyingi. Alafu hapo chini ya rock like kama ni kama a hill kumeform ka Ka stream, like kuna maji natoka chini ya changarawe juu kuna changarawe nyingi, so kuna maji huwa zinatoka chini.
Sasa
So tulikuwa tunaogelea.
So Dufe na Mpara Ro zilikuwa zinatokania wapi yani mpaka inaitwa Dufe Mpara Ro?
Kudufe ni kama kudive in, ni lugha ya mtaa. Unajua nimelelewa ghetto, hiyo ni jina tulikuwa tunaita hivyo.
Na Mpara Ro ni ile ngozi kwa nyeupe ile yani.
Yeah, ukitoka unajua umekauka.
Unajua kule Kilifi nilipozaliwa mimi, ulikuwa ukienda baharini usharudi home na proof. So inabidi sasa unapaka mate ndio ili usichapwe. Sasa ili usichapwe, wewe ulikuwa unafanya nini? Umeenda hii Dufe Mpara Ro na unajua madhei huko na aliniambia tusikuje huko chini.
Okay, hajai kuwa na issue, so si kuwa na nini. Alikuwa anajua tukienda. Juu tulikuwa tunaenda as a group.
Mziki wako labda ni mziki wa aina gani na hadi sasa hivi uko na nyimbo ngapi? Na labda pia unaweza tuachia vocals kadhaa tusikie kipaji chako ambacho ulicho nacho.
Okay, mpaka sasa hii niko na nyimbo 7, lakini moja sijatoa bado. Mostly naimba nyimbo za Kiswahili, Zouk.
Unajua ukiniambia Zouk, kuna mtazamaji haelewi Zouk ni nini. Labda Agnes utufafanulie Zouk ni mziki wa aina gani, mandhari yake ni gani, inapigwa usiku ama ni ya club, si ya club, hii ni ya church, hivyo.
Okay, kuna Zouk tu na Zouk Club. Inaweza chezwa pia club, eh? Mostly ni kama Swahili R&B, but mostly ya Kenya. Na something iko na African touch.
Tupigie vocals, mbona unatunyima sauti? Tupigie vocals na sisi tufurahie.
Wimbo gani sasa?
Ile ambayo unahisi unaipenda zaidi wewe mwenyewe katika vibao vyako saba ambavyo ulivyo navyo, wimbo wako wa kwanza ni nini kilikuja akilini mwako ndo ukauimba?
Okay, ilikuwa about kutaka kuingia in a relationship lakini unaogopa kwa sababu already in the past umekuwa hurt. So uko na zile ma question marks, unaogopa isi happen.
Uliumizwa na mtu kama gani? Wangila ama? Tukizungumzia masuala ya relationship, sasa hivi wanawake wengi wanaogopa kuolewa na pia wanaume wanaogopa kuoa. Unahisi vipi? Kwa nini labda tumefikia hapo watu wanaogopa kuingia katika ndoa?
I think watu wengi wenye wanaogopa wamekuwa hurt before, na of late watu wamekuwa so reckless, wamekuwa wanapenda kwenda nje sana. That's why watu wanaogopa wenye wako hawana hizo matabia. Juu ukiona mtu amefika mahali anaogopa, ye haiko hivyo. Huwezi ogopa kitu kaa hiyo kama we mwenyewe hauko hivyo.
Lakini saa hizi hichi niseme hichi kizazi cha sasa kina ile hisia kwamba mbona naweza pata mtoto na nikaishi peke yangu, sihitaji kuwa na Suleiman mimi, mbona tu na nina kazi yangu, mimi ni medic bana, daktari pale Machakos level 4.
Kuna wenye wanafeel hivyo. But I think pia ina nini venye mtu amelelewa ama like experiences zenye mtu amekuwa nazo since utotoni zina play a part in it. Kama maybe umelelewa kwa familia yenye imekuwa na mvurugano, like kuna fights, watu kama hao wanaogopa ku get into marriage because of that. Wanaogopa wasikuwe na hiyo experience kama ya wazazi wao. Yeah. Ama wameona people around them venye wamekuwa wakiwa in marriages, so wanaogopa kujipata kwa situation kaa hizo. So hizo trauma za the past huwa zina play part in what someone anataka in the future.
Kibao chako cha pili sasa kinaitwaje?
Sina.
Sina. Sina ni kibao ambacho labda naomba katika hii nafasi nakupa unieleze tu vibao vyako vyote, kibao chako cha pili, cha tatu mpaka kibao cha sita na kibao cha saba ni kibao gani, naona kwa nini labda hicho kibao cha saba, unieleze tu kila kibao, vibao vyako vyote yani.
Okay, ya kwanza ilikuwa inaitwa Naogopa, ya pili Sina, ya tatu niko na mbili, kuna nini mbili, moja na the remix. Inaitwa One and Only. Yeah, nimeshirikisha Patos Kikosi ya kwanza, ya pili nimeshirikisha Thamos, DJ Thamos.
Then ya nne inaitwa Mshapopo. Ya tano Chali wa IG. Kwa hivyo ni sita, si saba.
Aha.
Ya sita ndio sijatoa bado.
Mhm.
Nimeshirikisha msanii kutoka Norway.
Aha.
Ya nitaitoa hivi karibuni.
Ushirikishaji wa wasanii wengine huwa ukoje labda kwako wewe, na unapofanya kazi na msanii mwingine huwa unajihisi vipi? Labda kitu gani kizuri kinatokana na wewe unaposhirikisha mtu mwingine ama unaposhirikishwa na mtu mwingine?
Okay, nimerealize ukishirikisha mtu kuna like a sound yenye uko unafikiria uko nayo inatoka. Like unajua ukiwa wewe mwenyewe unafanya tu singles, watu wanaweza realize uko kind of monotonous, like una sound the same.
Aha, kweli.
But ukishirikisha mtu you tend to una twist, like unajua ni kama mna fuse styles zenyu mbili. So unakuwa kinda diverse, ukai the same kwa nyimbo zote.
Mhm.
Hata ukirealize kwa nyimbo zote kuna vile tu una sound different.
Lazima uvibe kwanza na mtu, feel kwamba mme create connection fulani, yani ndio umuite, ama wewe unaangalia kazi zake kwanza alafu ndio unaomba kushirikiana naye?
Sometimes naangalia kazi yake, alafu unajua saa unaweza kuwa unapenda kazi yake lakini unaona ni kama hamwezi vibe as much as unapenda kazi yake. So lazima pia mvibe. Kama hii Chali YG nimeshirikisha Saru ya, na tuli vibe vizuri.
So Saru ni ndio umesema ni msanii wa Norway?
Hapana.
Aha.
Ya sita ndio nimeshirikisha msanii wa Norway.
Aha.
Ya jina sitataja, baadaye ikitoka mtajua. Saru ni wa Kenya.
Ah, Saru namjua Saru, namjua Saru. Ni mwanamuziki ambaye ameshashika. Kipi kinafanya labda wanamuziki kama kina Saru wamehit haraka? Labda kufanya labda unataka kufikia yale malengo ama kufikia pale ambapo wamefikia wao.
Okay, I think wamehit. Unajua kitu nasemanga kila mtu ako na wakati wake. Kuna mtu ataingia kwa industry na wimbo wa kwanza ahit, kuna ule atafanya wimbo kadhaa ahit, then kuna ule ataka miaka nyingi before ahit, itakuwa imechukua muda, lakini nao akishaanza kuhit watu wanamtambua. So I think ni God's timing. Wakati wako ukifika umefika.
Kama tuseme mkazi mzaliwa ambaye dada ambaye amelelewa Nairobi lakini nyumbani ni Machakos, kitu gani ambacho unahisi unaweza kifanya kuvutia watu zaidi kutembea Machakos na kuona Machakos ni miongoni mwa kaunti ambazo zinaweza ongeza utalii katika kaunti ile?
Okay, kitu najua naweza fanya na nimekuwa nikifikiria kwa sababu huko ni nyumbani, nimekuwa nikifikiria maybe a project kwa sababu most of the places kuna shamba ziko na with irrigation kuna maji huwa inatoka most of the places, maji iko karibu, so watu wanaweza chimba borehole. So with that kuelimisha watu kuhusu irrigation na farming, wacha kutegemea other people ama kununua chakula. So upate with that najua Machakos can do well, lakini right now pia Machakos inaendelea.
Saizi unaishi Machakos?
Mm.
Kipi ambacho unaona kinakufurahisha katika kaunti ya Machakos? Ukikaa kule unahisi kwamba Machakos ni nzuri, Machakos ni eneo ambalo watu waje wawekeze katika kaunti hii.
Ni safe security wise na ni very clean. It is a very clean place, ukifika utajionea.
Mziki wako unaulenga kufikia wapi baada ya kibao chako cha saba hicho ambacho unataka kukitoa, na watu wanaweza kupata wapi Chinese?
Okay, malengo yangu ni kuendelea nafikiria baada hii mwaka ikiisha, nilikuwa nafikiria ni wako na album, then nione venye next year itakuwa. Yeah.
COVID imekupelekaje na mziki? Shows zimepungua, yeah.
Not that good. Yeah, everything. COVID imeaffect everything literally. Imeaffect mabiashara, pia muziki imeaffect, kwa sababu without finances we can't do music. So hiyo ndio imekuwa nini tatizo kubwa.
Nataka nirudi tena nyuma. Nini ukufanya, yani kitu gani ukifanya ndo unahisi Kwa sababu unaambia unataka kutengeza album, kitu gani unafanya ndio mistari inakuja, yani unaandika mistari, wewe ni type gani? Yule idea inakuja unaandika, ama idea ikikuja una rush studio?
Nafanyanga aina tatu.
Aha.
Naweza chukua beat alafu niandike kenye tu itakuja. 'Cause actually two of my songs nilifanya hivyo, niliandikia hapo studio. Zingine na kitu ikikuja kwa akili na record kwa simu, then naandika, then ndio naenda studio. Ama naweza tu kaa chini, mostly kama usiku nakuanga active during the night, eh? Sasa usiku umetulia, napata kitu tu imekuja kwa akili, naandika.
So nani anakutengezea beat, producer ama wewe mwenyewe pia saizi ushazijua zile key, unakaa chini mwenyewe na producer anamwambia nigongee key hii, nigongee key hii, nataka kusikia katon fulani?
Producer, lakini pia huo namwelekeza mali nasikia kitu kenye nataka kusikia. But mostly the beats natengeneza na producer.
Mitandao ya kijamii ndio kazi zipo saizi, Facebook Live, YouTube na pia pesa ipo sasa hivi. Watazamaji wanaweza kupata katika kurasa gani Chinese?
Okay, niko YouTube, niko Facebook, Instagram, niko Twitter. Chinese Muzik.
Music. Hiyo ni ya QKZI ama
Q, Q na Z.
Aha. MUZIQ, Music. Chinese Music. Hiyo Chinese ni ya chi I ama chai?
Chai. CHY ni opposite ya nephew.
Aha.
NIECE.
Oh, Chinese.
Eh.
Okay, haya. Mtazamaji, unavyoshaweza kumfahamu Chinese kama ni Chinese, mimi nitasema music. Unaweza mpata hapo kwenye YouTube, Facebook. Kama una biashara zozote ama kama unataka kumshirikisha pia katika nyimbo yako, unaweza zungumza naye, muweze kupiga story, muweze kufahamu ni vipi ambavyo unaweza kufanya mziki. Ili nimwachilie nikimuuliza neno lake la mwisho na wito wake. Kikuu ni kipi angependa kuambia Wakenya asubuhi hii ya leo kuhusiana na mziki wake?
Okay. Kitu naweza taka kuelezea ni music yangu ni nitakuelezea aje sasa?
Ueleze vile ambavyo nahisi watakuelewa Wakenya. Wakenya ni wako kukusikiliza.
Okay, watch out for me next year. Kwa sababu hii mwaka already inaenda kuisha, so let's say next year.
Tuko katikati ya mwaka na tayari yeye ashaufunga, kumaanisha yeye ashamaliza malengo.
Kwa sababu niko already na project za hii mwaka.
Ehe.
Yeah. So I'm sure next year ndio nita release, like nitaingia ndani ya music kabisa. Yeah, kwa sababu right now niko shule pia. Na try kumalizia ni graduate. Yeah, so mostly next year ndo najua nitaachilia.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kinyo ananiuliza Chinese ameolewa?
Hapana.
Aya, Kinyo, na unavyojibu lako umelipata. Lakini utamtafuta kwenye Chinese Music ndio muweze kuzungumza zaidi. Kama una lengine, swali lengine utaweza kumuulizia huko. Mimi sina la ziada ila kuchukua pumziko lengine fupi, alafu nikirudi tutakuwa tunaweza kupiga story na mgeni wangu mwingine hapa kabla ya kufunga kipindi hiki. Lakini naonavyo tutakuwa tunapata ngoma moja au mbili kutoka kwa Chinese Music kutoka studioni, alafu tukirudi tutakuwa tunapiga gumzo tena tuweze kufahamu ni kipi ambacho mgeni wetu mwingine ametuandalia asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, mimi ni Suleiman Yeri, unaweza nifuata pia kwenye mitandao ya kijamii.